Leo hii mtazamaji, tuko upande wa Limuru Kimende ambako tumekuja kwa ajili ya wanafunzi walioweza kumaliza kidato cha nne, na inasemekana kuwa hao ndo wanafunzi ambao wamepata grade ya chini, alama za chini kabisa. Je, tungependa kutembea huku ni kwao nyumbani, tumewatembelea tujue nini iliendelea, kiini chao cha kupata alama za chini kabisa ni gani. So usiende mbali, acha tuongee na wao tujue wako aje, hii hali wameichukulia aje. Je, wako na makasiriko? Walikuwa wanawania kuwa nini katika maisha? Haya yote utakuja kujua. Kaa pamoja na sisi tukuletee uhondo kamili. Asante.
Sisi ni hao vijana ambao umesikia, ambao tuliweza kuanguka mtihani wa KCSE. Kwa majina anaitwa Brian Metho. Niliweza kuanguka mtihani, niliweza kupata alama ya E na sijakufa moyo sababu najua kila jambo na wakati wake. Tutang'ang'ana tu juu najua hiyo si mtihani ya maisha. Sasa ndio tumekuja kuanza maisha. Nitampatia rafiki yangu hapa Jaramba tuambie.
Hapo hata umeongea ukweli. Mtihani mbaya kuanguka ni mtihani ya maisha.
Eh.
Mtihani ya shule imani. Mtihani mbaya yani unaweza anguka usikie vibaya ni mtihani ya maisha. Okay, mimi naitwa ni Francis Kigondu. Na tumeshukuru sana ama Manjaramba huku mtaa wananijua kama Manjaramba. Okay, tumeshukuru sana nyinyi watu wa media mmetembelea kwetu, mmekuja kwetu. At least hata tuonekane kwa TV, nyota yetu tuone kama itang'aa. Okay, mi maoni yangu wenyewe mtihani tulianguka yani. Mimi sijui kama nilikuwa ni D minus ama ni juu mpaka nimejaribu kutuma nini hiyo kodi ilikuwa inatumwa. Hiyo kodi ilikuwa inatumwa kwa simu yangu inaniambia error. Inaleta tu error mpaka naweka PO box na kila kitu ni zangu, mpaka index number ni yangu, lakini inarudisha tu error. Nashindwa kwani mpaka sionekani kwa nini za nini. But haina ngori. Mimi kenye naweza sema kwanza nishukuru jamaa mwenye aliongoza Kenya mzima. Na by the way jamaa kama mjui jamaa ni kazini yangu by the way. Huyu mwenye aliongoza ni kazini yangu. So mimi hata sina, mimi sijaruzi anything. Juu naona kazini yangu kaa ashapita ni kama tu same bado ni kama tu mimi bado nimepita juu jamaa ni wetu, unaona? Hiyo ushindi tu ni kama bado imerudi kwetu, unaona? So saa mimi kitu nilikuwa nataka kusema ni eti Minister of Education kwanza ulikosea sana. Juu wenyewe mbona utangaze wenye walipita? Mbona utangaze hao ukose kutangaza hao wengine? Kwani hao walifanya mtihani peke yao? Tulifanya mtihani tukiwa watu wengi. Ungetutangaza sisi wote, unaona? Kila mtu asikie jina yake ajue penye amesimamia ni wapi, unaona? Hata at least wangetunini basi. Mngetu hata kaa ni kututangaza mtuite mlolongo basi. Tupange laini Thika Road. Thika Super Highway, hiyo barabara ni kubwa, at least ungepanga hiyo laini mtu ajue amesimamia wapi. Hiyo jina hiyo kitu kingine ni mimi hata kama nimepata hii haimaanishi nimeanguka. Kitu mbaya ni upate F, unaona? Hii bado iko within the grades za high school. Kitu mbaya ni kupata F. Kwa hivyo ni kumaanisha hii bado iko
Manjaramba, hata unajua kupata hii bado ina means umewewe ni excellent.
excellent bana. Mimi ni excellent bana. Kitu ngori ni upate F.
Eh.
Hii bado unachezea bado unachezea 18. Kitu mbaya ni yeah.
Unajua F ni kumaanisha you are a failure, totally failure.
Kitu mbaya ni upate F. F ni failure bana.
Mm.
Yeah. Kitu kingine bado mimi naweza sema ilifanya tuanguke mtihani ni Kenya Power bana. Kenya Power bana mmetutenda sana kwanza. Mbona yani kwanza unakumbuka hiyo wiki ya mtihani venye stima zilikuwa zinapotea?
Walai, mimi nimesema ati naenda kusoma usiku na fika stima hakuna.
Mpaka umejisacrifice bana. Unakumbuka mpaka siku tulikuwa tumeweka nini? Miguu kwa karai bana kwa maji.
Eh, tusome.
Tumeamua sasa hii ndio kukula mbuku sasa. Imagine stima zinaenda go missing man. Hizi ni shughuli.
Na tuna hata kando.
Na hadi hakuna hadi kando, unaona? Hiyo ni mbaya sana. Kitu kingine bado ni barabara ya shule yetu bana. Hiyo barabara ya kuingisha mitihani kwanza. Maana kuna siku mpaka gari ilikwamaga na kulikuwa kumenyesha. Sisi tuko daro tumeongojea mtihani, tunaitwa tena tukasukume gari, unaona? Hiyo mtihani ilifika imechelewa. Wewe niambie hata kama na wewe ungefanya nini?
Mm.
Ungepita obvious. Umeingia daro uko na matope, unaona umechoka. Mimi kwanza niliekelewa mtihani nikalala, unaona? Mimi hiyo kitu kingine ningetaka kusema ni mimi nikiingia nini? Nikimaliza class 8 nikiingia form 1. Mimi nilikuwa na max 350. Na imagine kugezi niligezigi warai.
Yeah.
Unajua mtihani ya class 8 inakuwa easy sana. Unajua mimi niligezigi ABCD na niliangukia nikapata 350. Kwa hivyo hata hii mtihani ya form 4 iondolewe bana. Hizo vitu za kutoka kwa kichwa ziondolewe bana man. Hizi vitu zinatesa wanafunzi sana.
Hii ni mambo ya dunia.
Walete hata kama ni ABCD form 4 bana. At least hata ukigezi huwezi pata hii bana. Unaona? Hiyo ni mbaya sana. Ama ni aje ni Mr.
Eh.
Melvin?
Eh.
Hiyo kitu kingine nilikuwa nataka kusema ni Mi bado kitu ingine imefanya nianguke mtihani, nilisahauli kuandika jina yangu kwa nini? Kwa pepa ya CRE. Na hiyo ndo inakuwa booster yangu, unaona? So kusahau kuandika jina kwa nini ya CRE, mi nikaangukaga aje? Mi nikaangukaga hivyo bana. So hizo vitu ndo zimefanya like tu nini bado, unaona? Na kwa hayo machache tunasema asante kwa kutembelea. Mimi ndoto yangu ilikuwa kuwa nini? Kuwa dereva wa ndege. Lakini sasa hizi venye naona kimeturamba, hata conductor sijakataa. Mtu yote anaweza kuwa hapo uko na kazi, unaweza tuitia, huku ndo kwetu, huku ni Limuru Kimende, unaweza tutafuta tupee kazi yoyote. Asante sana watu wa media.